Kama hivyo mwanangu, eh? Hebu jishikilie basi. Mwanangu utakuja nikuharibie siku, umesikia wewe? Mtu ukimwona na mawazo yake muache. Muache kabisa, uelewe mimi nawaza nini mwanangu. Oya. Oya.
Wanikazia sio? Sawa.
Au si? Baridi. Shamba ni unanitishia mimi boya au unanitishia mimi wewe?
Ingia.
Lakini nimevaa hivi.
Babe, moja tukalete maji. Tina, kesho ni weekend. Usiniamshe mapema kama unavyoniamshaga. Cause usiku wa leo na shughuli ya kutafuta mtoto na mume wangu.
Babe, maneno gani unamwambia huyu?
Yeah, namwambia tu kwa sababu huwa ana ratiba ya kuniamsha asubuhi sana.
Tena, nenda kalala.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka, mimi nalia, moyo wangu umechoka. Marafiki wanani.
Najua mke wangu, hili swala linavyoumiza, lakini sio kwamba mimi napenda kwa katika rasha, sipendi, niumiza sana. Pesa niumiza vibaya, lakini nikikumbuka kiapo chetu tuliapa kwa kwenye shida na raha, na hakuna kipindi mke wangu ambacho nakuhitaji kipindi hiki ni sana, nahitaji sana ukaribu wako, kuomba sana kwa hilo mke wangu.
Kwenye hili tutashindwa kuvumilia pasipo kufanya maamuzi yoyote ile, pasipo kufanya maamuzi yoyote yale. Ni kwa namna gani utanisaidia? Ni miezi 10 sasa pasipo kufurahia tena, bado kidogo tu nitimize mwaka.
Sasa mimi nifanye nini mke wangu? Nini? Ili hali mimi nashindwa, kila nikifanya mimi nashindwa, na mbaya zaidi hospitali mimi wananiambia sina shida yoyote. Mimi navurugika jamani.
Ninachotaka tu mimi ni haki yangu. Tafuta mbinu yoyote ili utatue hili swala. Kama ukishindwa, nitaomba talaka yangu.
Lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka. Marafiki wananiambia achana naye rafiki, lakini moyo hawezi kusikia, unakataa.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu, mdogo wako anapiga.
Kaka. Safi sasa hivi.
Mbona asubuhi asubuhi una shida gani?
Yaani hata sijui nikuelezeje. Mimi nilikuwa naomba tuonane tu ili tuongee vizuri.
Sasa inabidi urudi nyumbani maana nilimwahidi shemeji yako usitoke kabisa.
Hamna shida, wacha nije.
Karibu.
Rafiki wananiambia achana naye rafiki, lakini moyo hawezi kusikia, unakataa maombi. Nakupenda, najua ni dhambi yangu, lakini roho haiwezi kujizuia, inakufuata.
Da, sijui nitampata wapi yule kaka, maana amejua kunivuruga akili yangu, na sijui kwa nini sikuchukua hata namba yake ya simu. Na ikitokea nikampata, sitakubali kumwachia.
Moyo wangu umeungua, maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka.
Nimeona tukae huku nje kidogo, angalau ndani joto sana. Niambie, nini shida?
Kiukweli bro, mambo ndo yamefika pabaya sana. Huwezi amini, jana ndo imegoma kabisa kusimama.
Imegoma kusimama? Unamaanisha nini?
Yaani katika siku zote jana ndo imekuwa mbaya zaidi. Yaani jana ndo imegoma kabisa, haijataka hata kustuka. Yaani naweza kusema kama ndo nimeharibu. Mbaya zaidi, mke wangu kanambia kama nimeshindwa kumridhisha nimpatie talaka yake.
Talaka? Mbona amefika mbali sana eh? Kwa mbali bwana, swala la talaka bwana. Kwa kweli hapo kwenye talaka amefika mbali sana, anapaswa kuvumilia.
Mimi nilikuwa naomba bro uende ukaongee naye.
kwa sababu nampenda sana mke wangu, wala sihitaji kumpoteza.
Kuongea naye sio tatizo. Tatizo ni kujua hili tatizo tunalitatuaje.
Mimi nadhani ni bora ukaongee naye, huenda wewe akakuelewa. Kikubwa wewe msisitizie anivumilie kidogo tu, haya mambo yatakaa sawa. Mimi nampenda sana mke wangu, lakini yeye hanielewi.
Sawa, tafanya hivyo, maana maumivu yako ndio maumivu yangu.
Bado tu mnazungumza. Aya shemeji, nishakuandalia chai.
Mbona mimi nipo vizuri shemeji yangu,
Ah, utanikwaza. Ujue nimeandaa ile chai kwa ajili yako. Alafu isitoshe kuna vitu fulani hivi nakuwekea.
mambo ya limbwata.
Hamna, karibuni.
Sawa, koja.
Haya shemu.
Haya. Asante bwana.
Danisha, habari za masiku?
Salama tu mdogo wangu, za kwako?
Wema. Nimekutafuta sana dada yangu bila mafanikio yoyote. Aya, niambie unakaa maeneo gani mtaa huu?
Siwezi kumwambia ukweli.
Danisha. Danisha.
Mimi nakaa Masaki, huku nimekuja tu mara moja. Kuna mtu na miadi naye, nahitaji kukutana naye, ndio maana nimekuja, lakini mimi naishi Masaki.
Ah, kumbe ndio maana huko kijijini kila mtu nisha kajipata, nisha kajipata, kumbe kweli.
Kawaida mdogo wangu. Na wewe ndio unaishi huku Swahilini?
Eh, nakaa hapo mbele, sio mbali na hapa, karibu nyumbani.
Asante, lakini leo niko busy sana, siwezi kuja, siku nyingine, sawa?
Aya, basi naomba nisaidie namba yako. Aya, asante, nimefurahi sana kukuona.
Usijali bana, sawa?
Aya. Aya, karibu nyumbani.
Usijali.
Jamani.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo shawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka. Mke wa boss, penzi linanitesa. Isa alikuwa na tabasamu la mwezi, machoni mwake kulikuwa na siri yenye uzito. Nilimwambia nataka tu kuwa rafiki.
Wewe mwanangu, wewe ukishavurugwa huko umeona kama maskani ndio sehemu ya kutolea mawazo yako, si ndio? Niambie leo mrembo, nani kakuvuruga?
Umenitaja wewe boya?
Wewe ni mrembo tu. Hata ukaze vipi bado utakojua umechuchumaa.
Sikiliza mwanangu, sijui unanielewa vizuri. Oya, mimi sio mrembo ujue, umesikia wewe? Mimi naweza kufanya kitu chochote ambacho wewe unaweza kufanya, sijui unanielewa? Afu siku nyingine ukiniona mimi na mawazo yangu naomba uniache kama nilivyo. Ujue mimi nawaza nini? Wewe mshamba nini wewe?
Ah? Sawa, sio? Wewe upende kuambiwa ukweli.
Mwanangu naona unanizoea sana mwanangu. Alafu sasa hivi unaita pigo za kishamba kishenzi, sijui umeanza kuwa shangingi. Mbona kama hivyo mwanangu eh? Hebu jishikilie basi. Mwanangu utakuja nikuharibie siku, umesikia wewe? Mtu ukimwona ana mawazo yake muache. Muache kabisa, uelewe mimi nawaza nini mwanangu. Oya. Oya.
Unanikazia, sio? Sewa.
Au si baridi. Shamba ni unanitishia mimi boya au unanitishia mimi wewe? Oya mwanangu, nitakuonyesha kama mimi mwanamke au kweli mwanaume mwanangu. Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa hapa nilipo. Hujui mimi nawaza nini mwanangu? Oya wewe. Pasopa wewe.
Unanikazia, sio? Sewa.
Wewe unaanza kuongea habari za kishangingi hapa wewe mshamba nini? Ah, umezingua sana, umezingua sana kibandiko. Umezingua. Wewe unanihitaji majina hayo mwanangu? Eh? Unanichukulia unaniweza au umenizoea sana mwanangu? Eh? Wewe unakuwa kama mwanamke mwanangu sasa hivi, mbona kama hivyo? Umekosa la kuongea au si? Na mwanangu ukiendelea hivi, maskani yenyewe nitakuwa siji kabisa hapa. Asadali wapo kibao mwanangu. Nije na kuungisha mwanangu afu unachukulia leo, unachukulia baridi, unaanza kunizoea, unaanza kuniita majina ya ajabu. Wewe mshamba nini wewe?
Sio ng'ombe wangu, haina noma. Lakini mimi sio kunikazia.
Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa
Halo.
Niambie shoga yangu.
Safi, mzima wewe?
Niko poa, unaendeleaje?
Si jambo mwaya, basi nikupe umbea.
Haya, nipe mapya tena.
Leo simekutana na Danisha.
We, niambie.
Yaani kweli amejipata, anawaka, ana maisha mazuri. Hey.
Ewe, mbona unasema hivyo? Kama kajipata, mbona familia yake huko hata haji kuisaidia shoga yangu?
Mimi mwenyewe hicho ndio kinachoniwazisha, ana kila kitu.
Au ndo kupata kwa jua. Ila sishangai, maana unaweza ukapewa na usisaidiwe. Maana kupata shoga yangu.
Ndio hivyo mwaya.
Ukazaa na mtu asisaidiwe. Unajua?
Aya bwana. Aya, mimi nipo zangu najipikisha chakula cha huyo bwana mkubwa hapa.
Haya shoga yangu, jipikishe huko tuna roho ikaingia upepo.
Haya.
Haya.